Japo fumbua macho tuagane Baba, daima tuko nawe, tutayaenzi yote aliyotufanyia. E Mungu, wewe mkali, umechukua shujaa, alale pema Baba, kwako sote ni udongo, kwako Mungu sote tutarejea. Lala tutaonana, lala tutaonana.
Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Poleni sana kwa msiba. Poleni wote. Kutokana na hali ya hewa, tafanya tu kwa ufupi. Mungu ampokee kwake mbinguni aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia. Nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Tumuombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo aliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo aliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo aliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Adriana Salangi. Tunakuomba pia uwatazame hawa watumishi wako wanaoomboleza, uwape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani. Utujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele uwape e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Wapumzike kwa amani.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nasikia Yesu unaniita kwa mlio wa neema yako. Nawezaje
Watume malaika wa mbinguni wawachukue wanao ili uwapokee.
Every moment we lose a beloved one, we shed tears and curse death. But, brethren, Christ urges us not to weep for long, for he rose from the dead so that all who believe in him may one day rise with him in glory. Let us come together and pray for our departed fathers and mothers, brothers and sisters, friends, those dear to us, and even all our fellow citizens who passed on with the knowledge that they will see Christ in his kingdom. May God give them rest and shine perpetual light on them. May all souls of believers find God's grace, and may they always rest in peace. Amen.
Wajalie raha ya milele, waangaze nuru ya milele, wapumzike kwa amani, wapumzike kwa amani. Wajalie raha ya milele, waangaze nuru ya milele, wapumzike kwa amani, wapumzike kwa amani.
Tutakutimizia nadhiri zetu.
E Bwana, uwape raha ya milele na mwanga wa milele uwaangazie, uwaangazie. E Bwana, uwape raha ya milele na mwanga wa milele uwaangazie, uwaangazie.
E Bwana Mungu ndiwe wokovu wetu, binadamu wote tumaini lao ni wewe.
E Bwana, uwape raha ya milele na mwanga wa milele uwaangazie, uwaangazie. E Bwana, uwape raha ya milele na mwanga wa milele uwaangazie, uwaangazie.
E Bwana, sikiliza sala yangu, binadamu watakuja kwako.
Na kuabudu Yesu katika hostia, Mungu kweli na mwanadamu katika sakramenti. Na kuabudu, na kuabudu, Mfalme mtukufu wa milele. Na kuabudu,
Kwamba mwanao alikufa akafufuka. Utujalie kwa wema wako, ili kwa njia ya fumbo hili mtumishi wako Adriani aliyelala katika Kristo apate furaha ya kufufuka kwa njia yake, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Kusafiri kwao kutoka kwetu kuwa ni uharibifu wao, bali wao wenyewe wamo katika amani, kwa sababu hata ikiwa waonavyo watu wanaadhibiwa, hata hivyo taraja lao limejaa kutokufa. Na wakiisha kustahimili kurudiwa kidogo, watapokewa wingi wa mema. Kwa kuwa Mungu amewajaribu na kuwaona kuwa wamestahili. Kama adhabu katika tanuru aliwajaribu, akawakubali mithili ya kafara. Wakati wa kujiliwa kwao watang'aa, na kama vimulimuli katika mabua makavu watametameta. Watahukumu mataifa na kutawala kabila za watu, naye Bwana atawamiliki milele na milele. Wenye matumaini watafahamu yaliyo kweli, na waaminifu watakaa naye katika upendo, mradi neema na rehema zina wateule wake. Neno la Mungu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu. Bwana ndiye mchungaji wangu,
Tumsifu Yesu Kristu. Wasifu wa marehemu Adrian John Bosco Salangi. Kuzaliwa. Marehemu Adrian John Salangi alizaliwa mnamo tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 1956 kati ya familia ya Bwana John Bosco Salangi na Bibi Efrazia Adriani Ng'anza huko mkoani Tabora, akiwa ni mtoto wa sita kati ya watoto 11. Marehemu Adrian John Bosco Salangi alibatizwa tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 1956 katika parokia ya Tabora na alipata komunio ya kwanza mwaka 1967 Kirando Itete, na akapata kipaimara mwaka huo huo wa 1967 huko huko Kirando Itete. Elimu na kazi.
Mwaka 1971 mpaka 1977 marehemu alisoma shule ya msingi Itete Kirando, wilaya ya Nkasi. Mwaka 1978 alichaguliwa kujiunga na masomo ya sekondari katika shule ya sekondari Kantalamba mjini Sumbawanga, lakini kutokana na changamoto mbalimbali alishindwa kuendelea na kidato cha kwanza. Itakumbukwa kuwa marehemu Adrian John Bosco Salangi alikuwa mchezaji hodari wa mpira wa miguu. Hivyo kutokana na kipaji chake cha uchezaji wa mpira wa miguu kwa ustadi mkubwa ilimpelekea kuchukuliwa na idara ya ujenzi mkoa wa Rukwa na kuajiriwa kama karani. Mwaka 1980 alibadilishiwa kazi kutoka ukarani na kuwa fundi magari idara ya ujenzi Rukwa, na ilipofika mwaka 1980 mpaka 1983 aliomba kujiendeleza zaidi kielimu na kufanikiwa kujiunga na chuo cha ufundi VETA Mbeya kwa muda wa miaka mitatu, kwa maana ya mwaka 1981 hadi mwaka 1983. Mwaka 1984 alikuwa mtumishi wa idara ya ujenzi. Aliendelea kujihusisha na masuala ya kisiasa akienda kusoma katika chuo cha siasa Msaginya Mpanda mkoani Katavi kwa muda wa miezi 6, ambapo mwaka 1986 alipewa tena nafasi ya kwenda kuongeza elimu ya siasa huko Mzumbe mkoani Morogoro kwa muda wa miezi mitatu. Mwaka 1987 alipandishwa cheo na kuwa fundi mkuu magari daraja la pili katika idara ya ujenzi kutokana na uwajibikaji wake na nidhamu kubwa mahali pa kazi. Marehemu Adrian John Bosco Salangi alistaafu kuendelea na kazi kwa mujibu wa sheria mnamo mwaka 2018 na aliamua kujikita zaidi kuendelea na shughuli za kilimo na biashara. Mwaka 2019 marehemu aliteuliwa kuwa mgombea wa nafasi ya wenyekiti wa serikali ya mtaa wa Majengo, ambapo alihudumu kwa miaka 5. Lakini pia marehemu alichaguliwa tena kwa nafasi hiyo hiyo ya wenyekiti katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2024 mpaka umauti unamkuta. Katika uongozi wa kikanisa itakumbukwa wazi marehemu alikuwa mweka hazina wa UWAKA kigango cha Matias Mlumba mpaka umauti ulipomfika. Pia alikuwa katibu wa kikundi cha Upendo na Umoja mtaa wa Majengo D kuanzia mwaka 2012 mpaka mauti ilipomkuta. Hali ya ndoa. Marehemu Adrian John Bosco Salangi baada ya kurejea kutoka chuo cha mafunzo ya siasa Mzumbe mwaka 1986 alifunga ndoa na Bi Angelina John Mhebela katika kanisa la Kiaskofu Sumbawanga. Marehemu Adrian John Bosco Salangi katika uhai wake alibahatika kupata watoto 9, kati ya hao wakiwemo wanaume 5 na wanawake 4, na walio hai mpaka sasa ni watoto 4, wakiwepo wanaume 4 na wanawake 4. Mpaka umauti unamfika marehemu Adrian John Bosco Salangi alitimiza miaka 63 akiwa ameacha mjane mmoja na watoto 9 na wajukuu 19. Maradhi au chanzo cha kifo chake. Marehemu alianza kupata homa na kujisikia vibaya na alienda mwenyewe hospitali mnamo tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2024, na baada ya vipimo ilibainika kuwa ana shinikizo kubwa la damu na pia kiwango cha sukari kilikuwa juu. Alipatiwa matibabu na kurudi nyumbani. Mnamo tarehe 30 mwezi wa 12 2024 hali ilibadilika tena ghafla mnamo saa 1:30 jioni na kukimbizwa tena hospitali ya mkoa wa Rukwa, ambapo majira ya saa 2 usiku mauti ilimfika.
Lazima tuishie kusema ni mapenzi ya Mungu. Na
Hata hiyo namna ya kufa ni mapenzi ya Mungu. Labda hasara inabaki kwa sisi tunaobaki. Alikuwa ni mtu muhimu, sawa, ndio inapokuja hasara. Lakini katika mazingira ya kawaida tunapaswa kujipa moyo na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tayari tunakuwa tumejifunza mambo mengi kutoka kwa marehemu. Na kwa muktadha huu tunamzungumzia marehemu Adriano. Mimi nilimfahamu muda mrefu kidogo, na nilipomfahamu mimi sijai muona akikasirika, sijawahi katika maisha yangu ninapokutana naye. Sikuwahi kubahatika kumuona akikasirika, kama ingekuwa ni bahati. Daima alikuwa mchangamfu, daima alikuwa anapenda kuongea, ni mwongeaji na vitu kama hivyo. Na katika hayo aliyokuwa akiyafanya, kama uko mtulivu kiasi cha kutosha, utaona kwamba ni mtu mwema. Alikuwa ni mtu mwema. Kwa hiyo katika wema wake sisi tunapaswa kujifunza. Yeye amesafiri kutoka kwetu, anamrudia Mwenyezi Mungu. Na kama ilivyo ni zamu, hii ndio zamu yake. Swala la kujiuliza, zamu yako ni lini? Zamu yangu ni lini? Na maandalizi yangu je, yakoje? Tumesikia katika somo la Injili habari za mfalme kuwatenga watu katika makundi mawili, kundi la mbuzi na kundi la kondoo. Mimi katika kumuona kwangu ningeona anastahili kukaa katika kundi la kondoo. Katika kumfahamu kwangu kibinadamu, ningeona anastahili kukaa katika kundi la kondoo. Alikuwa mwema. Ni juzi tu alikuwa anamtunza mama mkwe wake nyumbani kwake, na hiyo inathibitisha jinsi alivyokuwa mwema, kwa sababu alimhudumia mgonjwa. Ndio maana mimi namuona anakaa katika kundi la kondoo, katika yale makundi mawili ya mbuzi na kondoo. Sasa sisi tujiulize, katika matendo yetu tunaangukia wapi? Ni kwenye mbuzi ama ni kwenye kondoo? Kuhudumia wagonjwa, kusaidia maskini, kuvisha walio uchi, kuwapa chakula walio na njaa na kadhalika. Hayo yanaendana na kundi la kondoo, na kinyume chake yanaendana na kundi la mbuzi. Uko wapi? Ndio jambo la kujiuliza. Maisha yaliyo bora ni ya kujifanyia tathmini mwenyewe, jinsi ya mahusiano yako na Mwenyezi Mungu na jinsi ya mahusiano yako na watu wengine. Tathmini hiyo unapaswa kuifanya mwenyewe. Kila mmoja wetu anapaswa kuifanya tathmini hiyo mwenyewe. Hakuna anayejua atakufa lini, kwamba ikifika karibia na kufa nitajiandaa, nitarekebisha mwenendo wangu. Nani kakwambia kwamba una siku 20 za kuishi? Kwa hivyo ndugu zangu, nayasema haya ili na sisi tuweze kubadilika. Tumwelekee Mwenyezi Mungu tukiwahudumia wale walio wahitaji. Tusije tukajiuliza kwamba ni lini mimi sikukuvisha nguo, ni lini mimi sikukupa chakula. Wakati ndio huu tunapaswa kubadilika.
Tuendelee kumwombea marehemu Adriano. Mwenyezi Mungu amsamehe madhaifu aliyokuwa nayo na aweze kumstahilisha kuingia katika heri ya milele. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape e Bwana, wapumzike kwa amani. E Baba Mungu, tunaomba umtakase na madoa yote ya dhambi na kumpokea katika ufalme wako wa mbinguni, e Bwana. Uyakamilishe ndani yake uliyoyaanzisha katika ubatizo wake, e Bwana. Umtunze kwa wema wako, umtunze kwa mema yote aliyowatendea wenzake katika maisha yake duniani, e Bwana. Watulize na kuwafariji wote waliofiwa na wanaohuzunika kwa ajili ya marehemu wetu, e Bwana. Tupe moyo wa kujiandaa kila wakati kwa ajili ya kukutana nawe kwa njia ya kifo, e Bwana. Uwe hakimu mwenye huruma kwa marehemu wote na kuwarudishia tuzo kwa mema yao, e Bwana. E Bwana, uwapa marehemu wetu raha ya milele na mwanga wa milele uangazie, wapumzike kwa amani ya mfufuka kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Sasa tumpeleke ndugu yetu makaburini. Twatumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya.
Nafsi yangu inajionea shauku, shauku nyumba za Bwana. Moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Mungu aliye hai. Moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Mungu aliye hai. Shambaro naye ameona nyumba, na bayuwayu amepata kiota. Masoni zako yapendeza kama nini, kama nini, e Bwana wa majeshi. Nafsi yangu inajionea shauku, shauku nyumba za Bwana. Moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Mungu aliye hai. Moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Mungu aliye hai.
E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde. Na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema.
Twakuomba utusikie.
Waombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa. Mungu akamilishe ndani yako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Tunamwomba akupe furaha ya milele. Adriano, wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Popote duniani uwe mlinzi bora, siku yoyote kwako nikiomba mema, usinitupe mja wako, kwani wangu mama. Siku yoyote kwako nikiomba mema, usinitupe mja wako, kwani wangu mama. Ni wako Yesu.
Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Adriano, uandikwe ishara ya Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Amina.
Ni wako Yesu Bwana, kwake niseme, niepuke
Lakini tuwashukuru mama zetu masista kwa kazi nzuri sana ambayo mmeweza kutufanyia. Mungu awabariki sana. Lakini tunachukua nafasi vile vile kushukuru uongozi wa Chama cha Mapinduzi, ngazi ya kata, ngazi ya tawi hadi kule wilayani. Tunawashukuruni sana. Lakini tunawashukuru waumini wote kwa umoja wenu, ushirikiano na upendo. Vikundi vyote vilivyoshirikiana na sisi katika swala zima hili la kumstiri mzee wetu hapa. Lakini bila kuwasahau vijana ambao wametuandalia nyumba hii ya thamani. Mungu awabariki vijana, pamoja na changamoto zilizokuwa zimejitokeza, basi tunaomba radhi kwa niaba ya familia.
Mama yangu mwema, unisimamie katika kifo chema mwisho nipatie. Mama yangu mwema, unisimamie katika